Umekuwa ukishuhudia wasanii wengi kutokea nje ya Tanzania, Marekani, Nigeria, South Africa na nchi nyingine wakiwekeza nguvu kubwa sana kwenye kununua assets kwa maana ya viwanja, nyumba na vinginevyo. Lakini vipi kuhusu hapa Tanzania? Kwa nini pengine hatuna namba hiyo kubwa ya wasanii ambao wanatumia hela zao kwa kiasi kikubwa sana kwenye kujenga nyumba zao, kununua viwanja na wakaonesha kama ambavyo pengine wasanii wa mataifa mengine wamekuwa wakifanya? Kuna mifano mingi sana, mtu kama Rick Ross ambaye recently ame share MIJENGO ambayo amenunua, lakini sio huyo. Umeshasikia stories za mastaa wengi sana ambao wananunua MIJENGO mikali tena ya gharama kubwa sana, na mwisho wa siku hii MIJENGO inaingizwa katika kuwapima thamani zao ama utajiri wao. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald. Karibu kwenye show ambayo haina jina. Hii ni show ambayo tunapata vibes na mizuka ya kupiga stories za hapa na pale zinazohusu industry, lakini sometimes tunaenda nje kidogo kuzungumza mambo ambayo yana trend ama yapo tu tumefeel kuyazungumzia, au sio?
Yeah.
Ni aje Baba Mili
Kama kawa. Yeah. Tuko salama kabisa.
Kovere?
Show ambayo haina jina.
Show ambayo haina jina
Yeah, inabidi iwe na jina.
maybe, lakini si mbona si fresh, kwani kuna nini kinapungua hapa?
Yeah. Hakuna. Yeah, of course nafikiri tutapata inapokuwa na jina inakuwa ni njema zaidi.
Yeah.
Japo hivi pia sio mbaya, kikubwa tuwafikishie ambacho pengine unastahili kupewa.
Habari zifike.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Swali ambalo najiuliza hapa, ulishawahi kujiuliza hopefully, ukawa ushawahi kutafakari kwa nini labda wasanii wengi hapa nyumbani wanaonyesha kwamba wana hela na nini, lakini mwisho wa siku ukija kwenye mambo ambayo wanayaonyesha kwa maana ya namna ambavyo wanatumia hela zao, sio wengi wanapenda kujenga.
Mm. Mm.
Ni wachache ambao of course wengine tunawajua, labda kuna wengine wamejenga kimya kimya hata hawajitangazi na nini, lakini asilimia kubwa ya wengi tunawajua wamepanga.
Mm. Yeah. Yeah, ni kweli wapo pengine ambao wamejenga lakini hawaonyeshi, muona labda wanaamua kufanya maisha yao ya siri, lakini kwa asilimia kubwa imekuwa ni maswali pia watu wengi, kwa nini wasanii wa hapa nyumbani kwa asilimia kubwa wanapanga? Umeona nyumba kubwa kabisa, labda kwa mwezi milioni 2 nalipa, kwa mwezi milioni 1, kwa hiyo kwa 4, umeona mtu hapo analipa kwa miezi 6, unajua zile.
Milioni 4 pia mpaka milioni 5, 6.
Kwa hiyo unashangaa kwa mwaka pesa nyingi anatumia kwenye kulipa kodi, lakini kwa asilimia kubwa kumekuwa kama kuna, sijajua kuna shida gani kwa upande wa wasanii wetu, labda ni mtu anaona sijajua. Mm.
Unajua asilimia kubwa ya watu wamekuwa, kwa sababu tunaamini msanii akishakuwa ametoka anaanza kufanya vizuri, anapambana sana kuitengeneza brand yake. Diamond amekuwa akitoa mifano mara nyingi sana, msione nanunua Rolls Royce na magari mengine ya kifahari na naonyesha kwa nini nataka kutengeneza thamani yangu, kwa maana kwamba hata mtu ambaye leo hii ananiita kwenye show nikimwambia na charge dola 100,000 ambayo ni zaidi ya milioni 200, aelewe kwa nini na charge hiyo pesa, kutokana na hadhi yangu kama msanii, lakini pia lifestyle yangu, namna ambavyo iko expensive au vipi. So hiyo inaeleweka, lakini kuwekeza kwenye nyumba pia ni kitu ambacho kinamuongezea mtu thamani kubwa sana. Yaani leo hii ukasikia labda msanii yoyote ule ana bonge moja la mansion, nyumba kali sana, labda thamani yake 1B plus, unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Unafikiri haimpi heshima msanii, haimuongezei thamani yake kwenye brand yake?
Yeah, ni heshima kubwa sana sana, kwa sababu unajua ukiangalia kwa wasanii ambao wana nyumba zao wenyewe ambazo ni thamani kubwa, labda milioni 500, yani hivyo milioni 200. Tukisema tuangalie list ya wasanii ambao wanamiliki nyumba zao wenyewe ni wa kuhesabu sana, wachache sana.
Wachache sana. Nakumbuka miaka michache nyuma na Mitego alishawahi kusema kwamba amejenga nyumba kwa milioni 300.
Mm. Mm.
Watu wakaongea, bwana wapi hii kimekuwa kiwanda na nini, tuonyeshe nyumba milioni 300.
Mm, yeah. Wakaongea ile kiwanda, yeah, of course, yeah.
Lakini Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii ambao tunafahamu wamejenga.
Mm.
Na mimi nishawahi kufika by the way kwenye nyumba yake Kimara pale.
Yeah. Mm. Mm.
Yes, ana nyumba nyingine Tabata.
Okay.
Ana maisha yake yuko hivyo, lakini sio mtu wa kustand kwa maana ya kuonyesha onyesha sana.
Yeah, naye yuko vizuri.
Ila asilimia kubwa ya wasanii ambao tunajua, asilimia kubwa wengi wana uwezo wa kujenga. Yaani huwezi ukasema unashindwa kujenga mtu nyumba hata kama utajichanga kwa miaka miwili mitatu, lakini unaweza ukajenga, au sio?
Mm. Yeah. Mm. Lakini unaweza. Yeah.
Dream house yako.
Labda tuseme kwa sababu umesema hapo labda msanii anatamani akiwa katika nyumba yake, nyumba iwe nyumba ya maana kweli kweli. Tukija kuona nyumba ni nyumba ya kifahari. So labda akiangalia labda anachokiingiza akitoshi kujenga nyumba ya ndoto yake. So kuna ile kujipanga kwanza, kujichanga, labda baada ya miaka miwili mitatu kile ambacho nakitamani kukifanya itakuwa imekamilika. Ndio maana anaamua kupanga hizo nyumba wakiwa labda wanajichanga polepole kuja kujenga nyumba za ndoto zao. Na wengine unajua kujenga pia ni wengine ni hobby, wengine wanapenda kuwekeza kwenye viwanja, kwenye MIJENGO, ila mwingine anaona, "Ah, bora nipange tu," umeona.
By the way, ieleweke kwamba hakuna issue yoyote, hakuna ubaya wa mtu kuto kujenga.
Yeah.
Ni namna ambavyo umeamua kuishi.
Yeah, of course, yeah.
Kwani kuna mifano mikubwa mbona ya matajiri wakubwa wanajulikana hawapendi kuwekeza kwenye mambo ya kujenga sio na nini.
Yeah, watu wanapanga tu, yeah.
Mwingine anaona bora hela yangu niingize kwenye mzunguko wa biashara, kujenga nini, na uwezo ninaweza nikapanga sehemu yoyote nikaishi maisha yakaendelea. Kwa hiyo sio issue au vipi?
Yeah.
Mfano mzuri kwa mtu kama Diamond ambaye tunafahamu amemjengea mama yake na wasanii wengine ambao of course tunawajua. Namtaja hapa kwa sababu yeye ndio mtu ambaye amekuwa vitu vingi sana anapenda sana kushare na mashabiki zake, kuonyesha, kuwa inspire na nini, au sio? Kwa hiyo no wonder leo hii ukisikia anakaa kwenye nyumba ya kupanga hajajenga, kwa sababu tunaashumu ana uwezo wa kujenga nyumba yoyote anayoitaka, au sio?
Anaweza.
Lakini ndio kile kile tunachorudi pale kwamba kuto kujenga nyumba sio kosa, au sio? As long as unaishi maisha yako, unaishi kwenye nyumba ambayo unahitaji, sio kosa. Swali lilikuwa ni kwamba kwa nini labda wao hawaoni kama uwekezaji kwenye MIJENGO ni kitu ambacho pia kinaongezea thamani. Unajua hata leo tunavyopima rank za nani tajiri, nani ana mkwanja mrefu zaidi, masuala ya MIJENGO ni vitu ambavyo vinaingizwa pia, au sio?
Muhimu sana.
So inakuwa ni changamoto asilimia kubwa. Angalia wasanii wa Nigeria. Mfano mzuri ni nani? Aloimba Buga, Kiss Daniel.
Kiss Daniel.
Kiss katoa Buga, tunaamini alikuwa na majumba mengine, lakini akaja kushare siku moja kwamba Buga tu imeweza kumpa mjengo mwingine mkali mpya wa kwake anaomiliki mwenyewe.
Yeah, kali sana, yeah.
Wakitoka hapo watanunua magari. Yani kuna vurugu fulani wanazifanya.
Hata madogo na nikafikiri si ni Rema au Fireboy, ashaye kushare pia jumba lake, jumba kubwa tu.
Yes, asilimia kubwa ya wasanii yani vitu vya kwanza ambavyo wanavifikiria magari na nini, lakini nyumba pia zinakuwepo.
Yeah.
So nafikiri ni vitu ambavyo vinawafanya pia wanakuwa wana, hata ukiingia leo okay, unaweza ukajaribu kupima tu kwa macho tu, huyu mtu anamiliki mjengo wa aina fulani. Watu wanaweza wakaangalia nyumba yako wakaithaminisha kwa makadirio, labda hii bwana cost yake 1B milioni 500, 600, 700 whatever, au sio?
Yeah.
Anamiliki magari ya kifahari, biashara na nini, walau inakuweka msanii katika level fulani. Ingawa ndio hivyo, kama nilivyosema, mwisho wa siku ni namna ambavyo mtu anatamani kuishi. Kuna matajiri wakubwa tu duniani ambao nao wameweka wazi kwamba hawaishi kwenye nyumba zao, wanaishi kwenye majumba tu ya kupanga, ila mkwanja wanao, pesa wanayo, wanamiliki makampuni makubwa na nini, au vipi?
Yeah.
Lakini why wasanii wote wa Tanzania imetokana labda imetokea wanafanana, yani lifestyle, kwa maana kwamba wengi hawapendi kujenga. Hilo ndio swali kubwa la msingi.
Ni kipengele sana.
Kwa sababu kwa haraka tunawajua wamejenga ni Shilole, na yuko proud na kwake anaonyesha, Nay wa Mitego, ALIKIBA,
Shilole ya kabisa. Neo Mitego, ALIKIBA tena na bonge moja la nyumba.
yes, Tabata,
Tabata. Miongoni mwa wasanii ambao wana nyumba ya kifahari sana.
Rich Richie.
Yeah.
Rich Richie nakumbuka huyo ni kitambo sana mwigizaji by the way.
Ah, ile iliona interview yake kwake pale.
Kwake muda mrefu sana.
Bonge la nyumba.
Nyumba kali sana. Nani mwingine?
Navy Kenzo.
Yes, NAVY KENZO. Yes, tena NAVY KENZO ushuani kabisa hapa.
Nyumba fulani hivi. Umeona?
Bonge moja la mansion.
Yale Peter Msechu.
Peter Msechu naye of course juzi tu hapa na watu wakaanza kumshambulia, wanamtukana nini.
Ta nyumba ya maana kabisa.
Watu wana roho mbaya sana. Mtu kajenga, kajipinda, kajipanga.
Ah, unajua we husda.
Wabongo wanaanza kumshambulia.
Husda.
Yeah, shout out kwa Msechu, nyumba kali sana.
Yeah. Kina Joti.
Joti Kigamboni, bonge la mansion.
Bonge la nyumba, umeona Masanja, umeona.
Masanja pia mkandamizaji. Yeah.
Mpoke ndo amewekeza balaa katika MIJENGO.
Anajenga jenga sana.
Nyumba nyingi nyingi sana anapangisha, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo wapo wengi wamejenga jenga, wengi wapo.
Lakini kwa nini hawako proud kuonyesha? Yaani ushawahi kujiuliza hiyo kwamba kwa nini hawako proud kushare mjengo na nini?
Unajua
Ila mtu yuko radhi leo aonyeshe nimenunua gari fulani. Au mtu anamzawadia mpenzi wake kwenye birthday zawadi ya gari.
hiyo pia ni shida.
Kwa nini haijui haii nyumba?
Yeah. Hiyo pia ni shida. Mtu
Gari ambayo unakuta labda ya milioni 30 na kitu thamani.
anaonyesha, yeah. Labda imekuwa sio, pengine mtu hapendi kuona watu waone makazi yake. Yeah, pia kwamba hapendi tu kuona kwamba watu wajue anakaa wapi, makazi yake yakoje, unajua labda ulinzi wake ukoje, kuna security wire zile au kuna fence, hakuna nini.
Inaweza kuleta noma.
Kwa mtu na hakuna haja labda ya kuonyesha anakaa wapi, lakini nikisema ni posti gari nimempa mpenzi wangu ni kawaida, unaona.
Watu wanahofia usalama wao.
So nachokiona labda kwa asilimia kubwa hawapendi kujua, yani watu wajue kwamba wanakaa wapi au makazi yao yakoje, yani hawapendi hivyo.
So ndio maana pia wanakuwa wanaficha sana. Na umezungumza kuhusu mtu kama Diamond ambaye akiamua kujenga minyumba sijui anajenga. Na unasema kwamba mjini ana MIJENGO mingi, japo unajua zile ile
Inawezekana amejenga labda za sio ya yeye kuishi.
za biashara labda akapangisha watu nini, ila yeye ambaye anakaa sio ya kwake, unajua. So kwa upande wake kuna sababu. Sasa tukiacha wasanii ambao labda wana uwezo mkubwa wa kifedha kwa level za Diamond, wako wasanii hawa katikati ambao pia na wao unakuta labda wamepanga MIJENGO, ambao ukiangalia kwa jicho la pili uwezo pia wa kujenga nyumba fulani tu hivi, room zako mbili tatu, kanyumba fulani hivi bati msauzi, hela tu ya show milioni 50 30, nyumba unajenga milioni 50.
Ajenga vizuri tu.
Milioni 50 unajenga kali sana.
Nyumba nzuri tu.
So kuna labda msanii anaweza akapiga show mbili tatu akapata milioni 50 kambani pap, lakini sasa kuitoa ile hiyo pesa kwenda kujenga, anafikiria kwamba nikijenga sasa hii nyumba hii labda milioni 40 nyumba yote imeisha, baki hizi 10.
Matanuzi kwanza.
Umeona? Sijakula bata, sijafanya hivi, sijavaa, sijafanya hivi, itaisha. So wanafikiria labda nikisema hii hela niitie katika ujenzi, ikiisha, unajua wasanii, unajua msanii ni gharama. Lazima kidogo vitu vingi viende, uvae, ufanye nini, yani kuishi kistaa vile. So labda wanakuwa na wasiwasi pia, labda pesa zao wakisema wawekeze katika MIJENGO zitaisha.
Labda inawezekana pia wanahofia kwamba hela zao hazitoshi kufanya mtu ajenge nyumba ya kutishia mtu.
Yeah.
Nyumba ambayo itafanya uonekane kweli unaishi kistaa, au sio?
Kistaa.
Sijui, labda inaweza kawa ni sababu. Tunajaribu tu kuwashumu hapa, lakini nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vingewapa heshima kubwa sana wasanii wetu. Yaani hata nje mtu anakuona leo una brag uko kwenye mansion lako tu. Yaani unapromosha MIJENGO tu. Nobody has a question unaendesha gari gani. Lakini tu mtu anaona MIJENGO tu ya maana, yani mansion fulani za hatari.
Yeah, kweli. Heshima.
Kuna kitu fulani kinaongezeka kwenye brand yako, au sio?
Kweli.
So sijui, naweza kusema kwamba unajua mwisho wa siku kwamba ni pesa zao na wao ndio wenye maamuzi wanazitumiaje.
Okay.
Lakini I believe tuna wasanii wengi sana ambao wana uwezo wa kujenga mansion za kutishia. I believe mtu kama Diamond ana uwezo wa kujenga nyumba hata ya 2 billion.
Yeah. Yeah, kabisa.
Hawezi, hashindwi. Sasa imagine nyumba bilioni 2, unazungumza nyumba gani?
Mzee.
Unazungumza 1 billion tuseme nyumba ni nyumba gani? Milioni 800, nyumba kubwa sana tena ya maana.
Yeah, sure.
Kuna nyumba moja ilikuwa inauzwa, nadhani ndo anayo kama Harmonize. Unajua ilikuwa inauzwa shilingi ngapi ile nyumba? Ilikuwa inauzwa 1.4 billion.
Du.
Bilioni
Alafu nyumba sio mchezo ile.
1.4. Bonge moja la nyumba, watu wanaliona lile jumba la Harmonize. Mimi nimeliona muda mrefu sana limetangazwa likakosaga wateja. Ushaona?
Gharama ni kubwa.
Yes, lakini I believe kuna wasanii ambao wangeamua kuweka mkwanja pale wanalichukua lile vizuri.
Wanaweza.
I don't know, Harmonize amepanga nafikiri.
Kama Mbeya Boy amelipa niyo kutoka Safi bili, anasema B na hiyo kalipa kuna niyo.
Bina ushe.
Anaweza sasa kama kuna niyo.
Au ndo zile kwamba
Sema Mbeya Boy aliposti Rayvanny kama kuna mjengo na anajenga.
Ray nafikiri amejenga. Yes, sure.
Alitupostia Ray amejenga.
Shout out kwa Rayvanny, yeah. Amejenga Rayvanny.
Alitupostia.
Anyway, tunawaza tu kwa namna ambavyo pengine tumekuwa tukiona tofauti ya wasanii wetu na wasanii wa nje. Wasanii wetu hawabrag ama hawajisifii kuwa na MIJENGO mikali, lakini asilimia kubwa wanajisifia, wengine kula bata, yuko sijui nchi fulani na nini, matanuzi marefu, lakini sio kuonyesha kwamba nimejenga mjengo mansion fulani ya maana.
Yeah. Au wanaogopa ile kwamba unajua ukiposti hapa tena, sio TRA.
TRA
Ukiposti mtaanza kumzodoa kwamba labda nyumba yako labda fundi kidogo.
nyumba mbaya, lakini si yangu.
Ndio shida.
Issue ni kwamba issue ni yangu, nimejenga kwa jasho langu. What's the problem now?
Yeah, kabisa. Nandy kuna siku alishare ni alishare wanajenga.
Of course Nandy, shout out kwa Nandy pia, bado hajamaliza ujenzi.
Wasanii wanajenga bro.
Yeah. Lakini sasa hawako proud na MIJENGO yao kuionyesha.
Ila unaona? Wanaogopa, unahofia nini? Au ndio hiyo kwamba kibongo bongo hapo ukionyesha unaweza kusema una sifa wewe bwana.
Mbona magari yanaonyeshwa?
Wajionyesha nini?
Watu wananunua Nandy amenunua Range kamzawadia Billnass.
Range, yeah.
Of course yeye nyumba ashaonyesha, so issue kwake.
Na mpaka pale imeandikwa Nenga kwenye namba usajili pale kuna jina pale.
Watu wakasema kwamba oh, ili sio lake, ili amekodisha na nini. Sasa umeona kwenye promotion ya nyumba yake mpya Fall in Love, Falling.
Falling.
Ile gari ipo pia imetumika kwenye promo.
Ipo na
So ni kama kuonyesha kwamba chuma bado ipo na sio kama mnavyosema.
chuma ipo. Sema iko vizuri. Iko vizuri, iko vizuri. Kabla kuna nini ndugu yangu? Kuna swali ambalo linakuja kichwani hapa. Mimi kwa mfano nikupe list, unipe tatu bora ya nyumba kali za wasanii, nyumba zao ambazo wao wenyewe wamejenga. Kwako wewe kibongo bongo, nyumba kali tatu bora.
NAVY Kenzo wa kwanza. Nyumba yao kali sana.
Nafasi ya pili nitampa ALIKIBA. Nasema kwa sababu ndo tulizoziona, au sio? Nafasi ya tatu nani? Nani? Sijui watatu kiukweli, lakini hao wawili
Yeah, kwa sababu wao ndo tumeona vizuri na tumefika.
tumeona, na mimi kama kwa NAVY KENZO tumefika, nyumba ya ALIKIBA inajulikana.
Mi nimefika kwa Ali. Mimi kwangu mimi ya kwanza itakuwa ya ALIKIBA, afu ya pili ya NAVY KENZO.
Okay.
Ya tatu hapa kwa sababu kama ya tatu sasa naye sasa si haba naye Msechu, japo ndio hiyo
Peter Msechu. Lakini sasa Peter Msechu, Shilole ukiangalia ni kama
si vinaendana. Kwa hiyo ALIKIBA na NAVY KENZO wao wana nafasi yao tumewapa kwa sababu ya aina ya MIJENGO yao. Nyumba ya ALIKIBA mzee ilivyotengenezwa, zile tofali unajua si za kawaida. Kwa sababu mizigo imewekwa hivi. Tofali zimelazwa nyingi sana. Alafu kwenye ule ukuta wameweka yale mawe yale, mawe yale ya Amboni yale ya Tanga. Gharama sana yale mawe.
Okay.
Kwa hiyo jumba lake ni kubwa, yani kubwa sana. Naamini kuna hela nyingi imekaa pale. So kwa mimi ALIKIBA atakuwa wa kwanza, wa pili kina NAVY KENZO.
Anyway.
Watatu hapo wataingia wengi, wana banana humo.
Yeah, it is what it is. Shout out kwa wasanii wote ambao wamefanikiwa kujenga MIJENGO yao wao wenyewe, lakini pia shout out kwa wale ambao hawajajenga, wameamua ni maisha yao kuishi kwenye nyumba zingine.
Kwenye nyumba za kupanga. Au wanaogopa kwamba kitokea labda wapo watu kugombana huko urithi.
Ndugu watauana. Ndio maana Diamond hataki kitabu, akamjengea Mama Dangote mapema kamaliza.
Hayataki sababu
Kula good time, au sio?
ikitokea bure hayupo
Mambo ya kina Hakimi.
watakuja kushikana mapanga bure hapo.
Sio tu mambo ya kina Hakimi pia.
Mambo yake na asema si yes, kuna hajaoa. Yeye hajaoa.
Ayo, sasa unafikiri wale watoto inakuwaje?
Watagawana tu sasa, hapo ndo shughuli hapo.
Atashikana mashati watu.
Of course anaelewa kama baba, kwa hiyo naamini pia anajua kwamba bwana hii itakuwa ya Tiffah, hii itakuwa ya nini, ya nani huyu Naseeb Junior, huyu nani hivyo, mwenyewe atapanga mwenyewe.
Makonde pia na mjengo wake ule ambao hujaisha.
Nasikia na anajenga huko. Hatari sana, ushaona?
Alishare tu siku moja kwenye Instagram. Yeah.
Tu nafikiri itakuwa kubwa sana hiyo. Yeah, of course Harmonize anajenga pia.
Shoutouts kwa wote ambao wamejenga na ambao hawajajenga pia. Yes, shoutouts kwao kwa sababu ni maisha ambayo wameyachagua. Tuambie wewe unafikiria ni nini? Kwa nini labda wasanii wetu hawako proud kuonyesha MIJENGO yao? Hawako na hiyo mentality ya kuwekeza fedha kwenye asset zaidi. Wengi watanunua magari makali, bata, vurugu za hapa na pale mjini na nini na mambo mengine kama hayo. Tofauti na wasanii wa mataifa mengine ambao nao ni wakubwa, tumekuwa tukiwaona pia. Tuambie kwenye sehemu ya comments. Lakini tukukumbusha kupitia mtandao Super wa Vodacom kwamba Vodacom wanakuambia kuna mtandao halafu kuna mtandao Super wa Vodacom. Hivi kweli unaijua tofauti yake? Leo tunakusanua hapo kwamba Vodacom wanatoa ofa kibao, ikiwa ni pamoja na kwa yule ambaye ataamua kutoa ama kuweka pesa kupitia M-Pesa, kutuma ama kutoa pesa kupitia M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, basi Vodacom wanakuambia hakuna makato, hakuna tozo yoyote ambayo unatozwa hapa.
Kuna tozo.
Lakini ukinunua bando unapata GB za kutosha na vitu vingine vingi. So kama bado hujapata line ya Vodacom, fanya hivyo sasa, kwa sababu Vodacom ndo mtandao super peke yake. Acha kudanganywa na mitandao mingine ambayo pengine imekuwa inakupa kile ambacho hustahili. So Vodacom wanakupa zaidi ya kile unachostahili. Welcome to the world. Hii ni dunia ya Vodacom. Mimi naitwa Chris Flavors, niko na Esco Donald. Bado tupo hapa hapa, tutakutana kwenye episode nyingine.
Yep.